Unajua mbona unateseka? Your own sister ako kwa street na huwezi mtoa wakati wewe umepata chance ya kutoka kwa street. How do you expect Mungu akusamee? Your own blood sister ako kwa street kama chokora. Na wewe ushatoka, wewe ukatoka ukakuwa mpaka kwa nyumba alafu huwezi saidia sister yako. Mungu atamsaidia na sister yako ndiye aliyekusaidia kwa maisha yako. Na Obama nilikwambia kama ungesaidia sister yako kwa kutoka kwa street wakati nikupatanisha na yeye, haungekuwa hapa. Haungekuwa unateseka tena, ungerudi kwa street. Ni yeye anakucall back to the street. Spirits zake zinakuita. Ako kwa street bado ya sister.
Yeah, she's still there.
Na mimi nilifanya part yangu, nikutafutia mpaka kazi ya kwanza ukaharibu, ya pili ndio hii sasa umeharibu.
Unafunza subject gani?
Fellow Kenyans, good afternoon. My teaching subject is biology and chemistry. But right now, because I did physics, biology, and chemistry at high school, the CBC is having a subject called the integrated science. And in the integrated science, I'm the only teacher who can handle that because now when it comes, I can handle both biology, chemistry, and physics. And my TSC number is 571906.
Chief, me, I'm just requesting.
What are you requesting?
I'm requesting that I go and change my life.
How do you change your life if we have given you a chance and you have refused to change it? How will you change it?
Particularly alcohol is taking toll on my life. Toll.
How did you start alcohol and you are not drinking? Because we have your video ukiwa umelewa chakari.
Bro, rada. Uko chonjo? Uko chonjo?
Comrade.
Rada. What is wrong? What is happening?
Niko rada.
What is happening?
Comrade. Nini bana umejiachilia hivi?
Bwana.
Ha?
For you come.
Ha?
For you come.
Ha.
I cannot fear you. The only thing God gave us is fear. I cannot fear you. For you come, capture me. Then capture anything.
Kwani umefura hapa?
Capture me. Capture me yote.
Kama kwani umefura hapa?
Capture yote yote.
Nini ulifanya hapa?
Capture me.
Nini ulifanya hapa?
Capture.
So how do you want us to assist you?
Chief, me, I wanted if I can go to rehab, I change my life from there.
You go to rehab. Nikupeleke ya Mathare.
So long as itakuwa rehab, so long as it is somewhere I'll be kept away from anything called drug.
Umechukua SHA. Sababu ulikuwa kazi. Ulichukua SHA.
Sijachukua sana.
So utasaidiwa aje? Hauna SHA. So mimi sina pesa. Pesa yenye nilikudedicate ile times niliinvest kwako, nikakuchukulia nyumba, nikakufanyia kila kitu chenye hakuna mtu anaweza kufanyia kama brother yako. Si nilifanya my part.
You did your part.
Huyu ni Obama ambaye nilimsaidia nikatoa kwa street, tena amerudi kwa street, amerudi kwa drugs, alafu amekuja hapa. I invested my 10% ningesaidia mtu mwingine. I swear to God, itakuwa last chance.
Yes, sir. Yes, sir.
Last chance. Your sister is in the streets, wewe mwenyewe uko kwa street. Ukapata job, bado ungetoa sister yako kwa street, ukamwacha wewe ukaishi kwa nyumba. How do you expect wewe ukae kwa nyumba na sister yako ndiye alikulea? Hiyo ndio inakufuata saa hiyo Obama. Mimi am suspecting hiyo ndio inakufuata. Look for your sister.
Wacha tumpatie last chance. Every man, hata mwizi ana deserve a last chance. And also fair hearing.
So nimemleta Rabbit Rehabilitation Center for Addiction. Hapa ndio tuko. Where is going to study his journey.
Obama hawezi kuja hapa tunataka kuniambia nikupeleke rehab. Na nilikupatia chance, ulienda through ile rehab mahali mlikuwa mnaenda JCC mkasapotiwa mpaka mimi nikakunote. Out of those all the people who are there nikanote you ni graduate wa university afai kaa hapo. Nikakufanyia whatever I did, I did my part. Then umerudi kwa drugs. Sasa unataka mimi nikusaidie aje? Okay, umekuja kufanya nini? Kwa sababu next unarudi kwa street. Na mimi nilifanya part yangu, nikakutafutia mpaka kazi ya kwanza ukaharibu, ya pili ndio hii sasa umeharibu. Ama uko kazi bado?
Chief, me, I'm just requesting.
What are you requesting?
I'm requesting that I go and change my life.
How do you change your life if we have given you a chance and you have refused to change it? How will you change it?
Particularly alcohol is taking toll on my life. Toll.
How did you start alcohol and you are not drinking? How did you go back to alcohol? Because we have your video ukiwa umelewa chakari. Ama hakuna video? Iko. Si iko? Obama. I even have that video in my phone. Niko nayo. So how do you want us to assist you?
Chief, me, I wanted if I And go to rehab. I change my life from there.
You go to rehab. Nikupeleke ya Mathare.
So long as itakuwa rehab, so long as it is somewhere I'll be kept away from anything called drug.
Umechukua SHA? Sababu ulikuwa kazi. Ulichukua SHA?
Sijachukua, sir.
So utasaidiwa aje? Hauna SHA. So mimi sina pesa. Pesa yenye nilikudedicate ile times niliinvest kwako, nikakuchukulia nyumba, nikakufanyia kila kitu chenye hakuna mtu anaweza kufanyia kama brother yako. Si nilifanya my part.
You did your part, sir.
Na unajua mbona unateseka? Your own sister ako kwa street na huwezi mtoa wakati wewe umepata chance ya kutoka kwa street. How do you expect Mungu akusamee? Unajua mimi nimekuwa nikikufuatilia na nimenyamaza. Your own blood sister ako kwa street kama chokora. Na wewe ushatoka, wewe ukatoka ukakuwa mpaka kwa nyumba, alafu huwezi saidia sister yako. Mungu atakusaidia na sister yako ndiye aliyekusaidia kwa maisha yako. Hata mimi naona nikiendelea kushikilia hivi nitaendelea, hata mimi naendelea kupotea. I'm not doing justice to the rest wenye wana deserve kusaidiwa Obama. Mimi tulimalizana na Obama. Mimi sina usaidizi ingine. Kama ni rehab, fine. Nita request Rapid kama wako ready kukusaidia. Wakikubali, fine. Sababu sasa sina pesa ya kulipa Rapid anymore. So you want me to request Rapid wakuchukue?
I wanted you to assist me, sir.
Hmm?
Just kindly, sir.
To assist you. Hmm? Huyu ni Obama ambaye nilimsaidia nikatoa kwa street, tena amerudi kwa street, amerudi kwa drugs, alafu amekuja hapa. I invested my 10% ningesaidia mtu mwingine. Na Obama nilikwambia kama ungesaidia sister yako ukatoa kwa street wakati nikupatanisha na yeye, haungekuwa hapa. Haungekuwa unateseka tena, ungerudi kwa street. Ni yeye anakucall back to the street. Spirits zake zinakuita. Ako kwa street bado ya sister.
Yeah, she's still there.
So how do you want to be assisted? Ulirudi aje kwa drugs? Hebu tuambie. Nini ilikupeleka back to the drugs?
So the environment where I was in Kiambu is...
No, stop using the Kiambu environment. Haikuwa mbaya. Ilikuwa ni shule. Usibring up hiyo excuse. Tuambie ni nini imefanya. Wewe ni mtu mature. You are a teacher. How do we assist you? After rehab utasaidika aje? Kwa sababu after rehab you will need a job. Who will accept you back if you will be again in this kind of a life?
So good afternoon, fellow Kenyans. Now before you here is Mr. Ochieng Ibrahim Kainga, alias Obama, the commonly known as the teacher of Mosiria. So some 2 months ago, I've been suffering from psycho social problems, which again attracted me to alcoholism and other drugs. So as a result, I ended up finding myself in situation where I would only think of suicide. But I thought that before maybe I do that, I come again back to Nairobi Chief County Officer, Honorable GEOFFREY MOSIRIA, for assistance. So me, I was requesting Rapid Rehabilitation Center that if you can give me a chance there so that I rehabilitate myself, I be in an environment where I cannot access any drugs, so that when I'm through with that exercise, again I can come back now and deliver as a Kenyan who is free from drugs.
Who will give you job if you have lost two jobs already?
It is because of...
Me, I'm disappointed na wewe Obama, mi nimechoka. Mi yenyewe nimechoka na wewe. I swear to God. Yaani wewe ni mtoto wangu nikubabysit. Even my kids were babysit hivi. Eh? You are a mature person, you are a father. Alafu you go back to drugs na mimi mwenyewe umekuwa na struggle na ficha uchi wako mahali imefika, nataka Wakenya mjue. Mimi nitampatia, nita request Rapid, nimpatie last chance. Obama, I swear to God, itakuwa last chance.
Yes, sir. Yes, sir.
Last chance. Uende rehab, ukitoka rehab, kutoka hapo sasa mimi nikuachilie wakati utumii drugs, uende ushago. Uende kwa wazazi wako nyumbani kwanza. Mwende hata mfanye kimila, unaweza pata ni uchawi inatoka nyumbani na kuvuruga na ujui, ama vitu ya nyumbani ile mila ya wazee. Kwa sababu unaweza pata ni mila. Your sister is in the streets, wewe mwenyewe uko kwa street. Ukapata job, bado ungetoa sister yako kwa street, ukamwacha wewe ukaishi kwa nyumba. How do you expect wewe ukae kwa nyumba na sister yako ndiye alikulea? Hiyo ndio inakufuata saa hiyo Obama. Mimi am suspecting hiyo ndio inakufuata. Look for your sister. Eh?
I'll do that, sir.
Mimi ile kitu nasema Wakenya, hii video najua mtaitizama. This Obama nilimtoa kwa street nikamrehabilitate, nikamtafutia kazi ya kwanza akaishi vizuri. Alafu akaanza kuenda Embakasi East, akaanza kuuziwa pombe na kupewa drugs na watu wa mheshimiwa ambaye ni rafiki yake huko Embakasi East walimuita, anamjua. Kisha akakuja nikamfanya Ficha uchi wake, nikampeleka shule nyingine, through my platform, akaenda akafanya kazi. Kisha huko tena ameharibu. Juzi tumempata town amelewa, mimi nilimuignore because I didn't want to be ashamed. Watu wangu wakamuona mpaka wakachukua video ambayo nitashare muone video venye alikuwa wasted. Obama, you are wasted. Ulikuwa unatembea kama zombie. Unaona wale watu kwa movie ile ya mazombi. Hivyo ndio ulikuwa. Unaenda hivi kama ile movie ile ya zombie. Is that what you want for yourself? Uko mpaka na watoto. Are you not ashamed?
I'm ashamed.
What's the nutritional value of alcohol and drugs that you are using in this street? Ama nikuache urudi kwa street tena?
No, sir.
Obama, rudi kwa street. I think you belong in the streets.
No, sir.
Director, habari?
Salama.
Sasa kuna mtu niko naye hapa.
Eh,
Naona ameniaibisha.
gani?
Obama, ule mwalimu Ibrahim Ochieng mwenye nitafutia mpaka kazi, akaribu ya kwanza kwa sababu ya drug. Hata wewe ulikuwa willing kumpea kazi.
Eh,
Sasa saa hii tumempata siku nyingine town amelewa.
ati Obama.
Ule Ibrahim Ochieng, ule mwalimu.
Eh,
Sasa amerudi kwa drugs, alienda sijui ni Embakasi East, kuna time alienda watu wakamuita wakamrekodi kama wamempatia dawa nyingine kwa mkono na wamempea pombe.
eh, what?
So ni influence. Hizi anakuja akiniambia ati anaomba nimpeleke rehab. Na mimi namwambia rehab already chance nimepewa
Mm,
already nimepeleka huko watu wanne. Na nini anaenda kuwa discharged?
okay. Mm,
Martin, yani nani, Alex. So I don't know if you can accommodate him, umsaidie.
okay. Ni sawa, tunaweza ku accommodate.
Sasa
Tunaweza ku accommodate.
Kwa sababu mimi hao wengine pesa yao si unajua unanikatianga waiver 50%, huyu sasa utamsaidia aje?
Eh,
Ama utamsimamia?
nitamsimamia. Eh,
Director, you are talking to Obama, kindly.
yes, Obama.
Yes, sir.
Eh,
Yeah, I really want to change my life. These drugs are taking toll on my life and I could not wait to die. And I'm see something which when I talk to people, I can be assisted.
Then you have to assure the entire republic that you are planning to change.
I'm planning to change.
Because Kenyans will be watching this.
Because we have given so many people opportunity, right?
Yes, sir.
The chief officer, Mr. Mosiria, has given a number of people such an opportunity to change. There are those who have changed, yeah, and there are those whom we have lost along the way, those who have decided not to change.
Yes, sir.
So what I can only say, you have to change. You have to actually assure Mr. Mosiria that you are really, really, and you are so much committed. Because we cannot commit resources to you. You stay at the rehab for 2 days or 1 week, then you want to disappear.
Anza kutufanya kama Kioi.
Eh, hata
Upata ametuma. Unajua Kioi alikuwa ametuma na politicians kuchunguza kwamba rehab ni ya Mosiria ama ni yako.
eh,
Wakafika huko wakapata I don't have any shares there. That's why alianza kutoka akaleta shida, alafu akakimbia Meat Lovers kuenda kuangalia kama ni yangu, hakujua ni ya wenyewe huko pia akapata sio yangu, akaenda pia kuleta shida huko akitafuta Martha Njoki ati amnunulie pombe.
akaanza kuleta siasa.
You see?
Eh,
So hata huyu he has to assure us hajatumwa na politician.
eh,
Because some of these people wanaenda wanapewa pombe, wanarudishwa kwa drugs na wao viongozi, alafu waniharibie jina kwamba Mosiria ni vipindi anafanya na wao. How did you go to drugs, Obama? Na tulikuwa tumekusaidia.
This is just a psychology. Then I'm thinking that maybe I'm having some powers which are influencing me on the same.
So director, wacha nita organize tumtume huko.
eh, okay.
Toka hapo tumfuatilie for 3 months kama atakuwa ready kukaa.
Alafu tumpatie kazi, tumtafutie kazi.
Alafu tumtafutie kazi.
Sawa sawa.
Yeah, wacha tumpatie last chance. Tafadhali. Thank you. Obama, I'm giving you the last chance because we cannot keep on tunakusaidia unarudi.
Yes, sir.
Mimi naficha uchi wako as your brother, alafu unanidisappoint bana. Mimi nitachoka, ni uchungu. Sasa nasema ni uchungu sana, unasaidia mtu alafu unampata tena amerudi kwa ile vitu ambayo ulijaribu kumtoa. But one thing, Ukitoka na upate kazi wache sister yako kwa street, hutaisaidika.
Yes, sir.
Ule sister yako anapoona Obama yeye ako fiti, yeye anakaa kwa street. Ndio maana unateseka because of your own sister. Hiyo street inakuita because your sister is in the streets. Wewe ukisaidika, si ungesaidia hata sister yako akuja hata anakupikia hapo, anakaa hapo kwako? Ama ukuona umuhimu wa sister yako ambaye amekushika mkono, ambaye ulikuwa unaishi kwake. Wewe ukishapata umemsahau kwa street. Hiyo si poa. You are a teacher. You are an English teacher. Mpaka nilikuwa nimeanzisha safari tu kurestore urudi kazi. Kwa hivyo ungerudi kazi tena uharibu kazi.
It's quite unfortunate, sir.
What ni shetani gani hii inakufanyia hii yote Obama, ndugu yangu?
Me, I think maybe it's some forces connected to where I'm coming from. Yes.
Some forces, uchawi ya nyumbani. Uchawi ya nyumbani nimefanya hii yote na ufanyikiwe Obama. Siende nyumbani mfanye kimila, mchinje mbuzi, mchinje kuku, muite wazee waombe, wakunywe busaa, watemee busaa, wachukue maziwa watemee, hii vitu ishe. Kama ndio inakufuata kutoka nyumbani. Najua sometimes unaweza pata kuna uchawi ya nyumbani ama hiyo venye umesema forces from home.
Sure.
Ni wapi hapo nyumbani?
Nyumbani is Kisumu Ahero.
Tafadhali watu wa Kisumu Ahero, kwa kina Obama, achana na Obama, mfunguanishe tu, msamee. Msamee kama aliwakosea. I know they are watching you. Waongelesha kwa Kijaluo Obama, wakataze bana.
Anyuola anyuondwa ma jo Ahero adwa kwerou ni asechandora moromo. Kamochopo ni koro kik imak maisha na kendo. Kendo wach mar kong'o ni akwayo Nyasaye ni mondo uwena. Ng'ama notweya gi kong'o gola wach mar kong'o no ero. Agonu erokamano jahero, Nyasaye mondo obed kodu.
Utakuwa sawa. Mimi nimekupatia last chance Obama.
Yes, sir.
Hata hapa confirm this is the last chance. This is the last chance you have. After this ukirudi kwa street nitanawa mikono na nitasonga nisaidie mwingine. Siko sawa? Acha nikuhand over kwa madaktari.
Thank you, sir. Sawa.